Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Salama Omar Masudi, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanawake Taifa CUF. Mimi kwanza hili wazo nimeliibua mimi kwenye taasisi yangu ya Jumuiya ya Wanawake Taifa, kwa sababu kwanza kuwaendea wanawake katika siku yao hii muhimu kabisa ya kipekee kidunia. Tunaitumia fursa hii sio tu kusherehekea peke yake, lakini kupeleka message kwa upande wa nyadhifa za kiserikali, kwa maana sehemu za maamuzi ziweze kumtizama mwanamke kwa jicho la huruma kwa nafasi yake aliyonayo, kwanza katika nafasi yake kama mzazi, lakini pia katika nafasi yake ya kijamii, lakini nafasi pia ya kiuongozi. Nimeona wanawake wengi changamoto zote walizonazo, kitu muhimu cha kwanza kuziendea changamoto hizo ni elimu. Nikaliuza wazo hili kwa viongozi wangu, kwa bahati wakanikubalia, nikaamua nifanye hichi kwa kufacilitate na kuungana nao. Tumeamua kuanzisha kitu hichi kwanza kuwajengea uwezo wa kina mama hawa, lakini baada ya uwezo kitakachofanya, uwezo mkubwa tunaozungumzia hapa, ukiacha wa elimu pia baadaye tutawekea ni kutokana na upungufu wa kipato, kwa maana rasilimali fedha. Tumeona kwanza tujikwamue katika sehemu hiyo, kuyaendea mageuzi makubwa ya mwanamke kufikia 50 kwa 50.
Na ni zoezi endelevu ama litaishia
Ya, ni zoezi endelevu kwa sababu mimi kwa sasa hivi nimeanza kanda ya Dar es Salaam, na sio tu kwa jumuiya ya wakina mama, peke yake wa Dar es Salaam. Mimi nina kanda 7 za Tanzania nzima. Nikitoka hapa nitaelekea pia visiwani, na pia nitazunguka Tanzania bara nzima kwa kanda zote kuwaendea wakina mama. Kwa sababu lengo langu mimi ni kufikisha wakina mama viongozi wa chama cha wananchi CUF, na ujumbe utawafikia hadi wanachama wa kawaida. Na maendeleo yakija hayamaanishi wa chama cha wananchi CUF peke yake, hata wa vyama vingine ikibidi, mradi tu ni raia wa Tanzania.
Bara mwanzo?
Sisi wakina mama kwa maana ya viongozi tunalenga kuanzia 500,000, kwa sababu hao ndio viongozi wetu kwa level ya kata, kwa matawi. Hapa tunawalenga kwa maana ya makatibu kata na wenye viti wa kata zote za Tanzania nzima. Lakini huduma hii inaendelea kwa sababu sisi mpaka sasa hivi tuna wajumbe wa serikali za mtaa, tuna wenye viti wa serikali za mtaa wanawake. Kwa hiyo tunaamini wale tukiwafikishia katika kanda zote za Tanzania nzima, ujumbe utafika kwa wakina mama wengine. Maana yake level ya kiwango cha uongezaji wa elimu hii na kufikia malengo itazidi. Tunaamini hii ratio ya mwanamke katika uongozi 2020 itakuwa ni 50 kwa 50.
Uko kwa maana ya
Yes, najivunia chama changu, najivunia wawakilishi wangu, najivunia viongozi wangu. Tunafanya support hii kwanza kutokana na chama cha wananchi CUF, lakini viongozi wetu wa kiserikali ambao wanatusupport kupitia chama chetu wanawakilisha katika nyadhifa zao, lakini wao wanatusupport, akiwemo mbunge wetu wa Dar es Salaam kwa sasa hivi hapa, lakini wabunge pia wa viti maalum ambao wametuunga mkono, tunawashukuru sana. Labda ukiniruhusu nitawataja hata kwa majina. Niseme kwamba kuna wabunge ambao wametuchangia sisi, Mheshimiwa Mama Kaigi, pamoja kwamba yuko katika mkoa wa Karagwe, lakini ametuchangia kwa kusapoti nafasi yetu ya wanawake. Lakini kuna Mama Rehema Mgila ametokea Tabora huko, ni mbunge wa viti maalum, lakini sisi tunaamini anaguswa na ile la kwetu, ametuchangia, tunamshukuru sana. Lakini pia kuna Mheshimiwa Sonia Magogo anatokea Tanga, ametuchangia sisi kama wanawake, na yeye tumeona ameguswa kwa namna pekee. Lakini pia sio yeye peke yake, kuna Mheshimiwa Zainabu Amiri Mndolwa ametuchangia akiwa kama ni mbunge wa Dar es Salaam. Lakini pia kuna mbunge wa Afrika Mashariki, pamoja na kwamba ni mwanamume, ameguswa kwamba kina mama ni sehemu ya maendeleo ya chama chetu, ametuchangia. Naamini wengine ambao hawajatuchangia nafasi zao watatuchangia kwa namna nyingine, kwa sababu kwa sasa hivi wote wako katika majukumu vile vile ya kukijenga chama kwa katika maeneo mengine, na wanatoa fursa kwa wanawake. Wenzangu niwaombe kwamba taasisi ya wanawake ni taasisi muhimu sana. Kwa kweli kitengo hichi ni muhimu katika utafutaji wa kura, lakini pia ni muhimu sana katika malezi ya kijamii. Tunaamini kwamba ukimwelewesha mwanamke umeelimisha jamii, lakini mwanamke ni mfikishaji mzuri wa sera za kimaendeleo, lakini pia ni mlezi mzuri wa jamii iliyotuzunguka. Naamini wawatumie wanawake kuwapa fursa kwa kuamini kwamba tutaleta mageuzi ya kweli katika sehemu ya maendeleo.
wito wako la mwisho kabisa, wito wako kwa wanawake ambao huwa wachangamkii hizi fursa.
Wanawake niwaambie kwamba changamkia fursa, gombea nafasi upate maendeleo, changamkia fursa ulete maendeleo, tufikie 50 kwa 50. Rafiki wa mwanamke ni mwanamke. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.